Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ando jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo ndo jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, na nikiwa unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, na nikiwa unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, lakini msimu huu mambo hayajakwenda vizuri, ukiweza kushuhudia mnyama Simba akiweza kupoteza makombe matatu mfululizo. Hapa nazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika. Unafahamu kwamba mnyama Simba alikuwa akiweza kushiriki kwenye hatua ya robo fainali na ndipo alipoweza kuondolewa dhidi ya Orlando Pirates, akaweza kurejea nyumbani Tanzania akiendelea kutetea ubingwa wake, yani kama bingwa mtetezi, lakini safari ya ubingwa bado inaendelea. Lakini kwa mujibu ambavyo inaonyesha Simba Sport Club kuweza kuchukua kombe hilo ni kama 5%, kwa sababu 95% tayari imeshaweza kukaliwa na Yanga, ambaye Yanga tayari ana jumla ya alama 64, anahitaji alama 3 tu muhimu ili kuweza kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Pia unafahamu mnyama Simba aliweza kupoteza kombe la FA, ukaweza kushuhudia bao 1-0 akifungwa na mtani wake Yanga, kitendo ambacho kimeweza kuwaumiza mashabiki wengi wa klabu ya Simba kuona timu yao ikiweza kuondoka ikiwa na kombe moja tu la Mapinduzi na kuweza kuwa nje ya malengo ambayo waliweza kujiwekea. Sasa ukaweza kushuhudia mnyama Simba akiweza kumpa virago vyake. Hapa nazungumzia kocha kutoka Madrid, si mwingine bali unazungumzia Pablo Martin Franco, akaweza kuondoka zake. Sasa Simba wameweza kutangaza kuweza kumalizana na kocha mpya. Unaambiwa huyu ni kocha wa makombe kwa sababu rekodi yake tu ambavyo inaonesha ni wazi kwamba huyu jamaa kweli yeye na makombe ni kitu cha kawaida kabisa. Sasa unaambiwa klabu ya Simba awali kabisa kupitia CEO wa klabu hiyo, hapa nazungumzia mwanamama Barbara Gonzalez, mwanamke wa shoka, malkia wa nguvu. Unaambiwa kwamba alisafiri kwenda nje ya nchi kuonana na kocha wa zamani wa timu ya taifa ya England chini ya umri wa miaka 19 na timu ya taifa ya Finland na klabu ya KAIZER Chiefs ya Afrika Kusini. Ni hizi timu zote ya jamaa ameshaweza kuzifundisha. Hapa nazungumzia timu ya taifa ya Finland, akafundisha pia klabu ya KAIZER Chiefs ya South Africa, pia amefundisha timu ya vijana ya umri wa miaka 19, timu ya taifa ya England. Unaambiwa Barbara ameweza kukutana na kocha huyo na unaambiwa kwamba amekaa wakaweza wakazungumza na kuweza kufikia mwafaka. Huyu jamaa jina lake kamili anaitwa Stuart William Baxter. Unaona bana, huyu jamaa ni Mwingereza, unaona, na unaambiwa ndio mrithi wa kocha Pablo Franco. Unaambiwa tayari Simba wameshaweza kumalizana naye na unaambiwa ameweza kusaini kandarasi ya miaka 2 kuweza kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi, kwa taarifa za ndani zinavyoweza kudai. Na klabu ya Simba ilikuwa ikitafuta Kocha ambaye ana uzoefu na soka la Afrika. Kuhusiana na soka la Afrika, huyu jamaa pia hana shida na hilo, kwa sababu unaambiwa ameweza kuifundisha timu ya taifa ya South Africa, akaweza kuifundisha pia klabu ya KAIZER Chiefs kama unavyoweza kuona. Kwa hiyo huyu jamaa unaambiwa makombe kwake ni jambo la kawaida, na ameweza kuisaidia KAIZER Chiefs kuweza kufikia mafanikio ambao wako nayo sasa hivi, kuweza kufika hata klabu bingwa barani Afrika hatua ya fainali walipocheza dhidi ya Al Ahly, lakini hawakuweza kufanikiwa kuweza kuchukua kombe hilo. Kwa hiyo Simba wanaona kwamba huyu anafaa kuja kuweza kuwasaidia kuweza kufikisha ama kufikia kile ambacho wanachokihitaji, kuweza kuvuka ile hatua ambayo wamekuwa wakizoea kuwepo. Nazungumzia robo fainali, sio klabu bingwa tu, hata kombe la shirikisho umeweza kuona wakishatoa robo fainali, hivyo wanahitaji kuweza kuvuka hapo kuelekea kwenye safari ya nusu fainali na mwisho wa siku fainali ikiwezekana, na kuweza kuchukua ubingwa wa kombe lolote kati yao hayo mawili. Kwa hiyo huyu ndio kocha mpya wa klabu ya Simba kwa mujibu inavyoweza kudaiwa kwamba anatua ndani ya kikosi cha Simba. Unadhani kocha huyu ataweza kuwafikisha Simba kwenye nchi ya ahadi ambao wanaitarajia? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.